Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, Nandy Festival kwa 2019. Leo niko na mahosti ambao wanafanya vizuri sana. By the way, kwenye industry wapo pia. Ziza, mambo?
Poa, ni aje?
Wema? Ami vipi?
Fresh ni aje?
Mbona kinyonge mwanangu?
Namna, si unajua mazingira.
Ah, ugeni eh?
Yeah.
Wanasema umefika Tanga karibia siku mbili hivi, kama sio siku moja. Mazingira ya Tanga unaonaje?
Ah, Tanga iko poa. Kwanza Tanga nadhani nimeenjoy sana kwenye misosi.
Bwana we.
Tanga pako vizuri sana kwenye misosi.
Halo.
Yeah.
Ziza, wanakwambia Tanga bwana ni sehemu moja ya kinyamwezi sana. Wakati umefika Tanga, kitu gani ambacho umekipenda?
Nikiwa Tanga napenda kila kitu, kuanzia watu wenyewe, mavazi wanavovaa, utamaduni wao. Yaani ukiwa Tanga una tofauti ambao unauona. Mandhari, vyakula pia. Yeah.
Wakati nakuja taarifa kwa mara ya kwanza nakwambia bwana Ziza, inabidi uwe moja ya mahosti ambao mtahosti show yangu. Ulikuwa vipi? Katika hali gani?
Mimi na Austin nadhani wote mnajua.
Yes.
Kwa hiyo ni sehemu ya kusupport ambacho kitu kizuri wanachokifanya watoto wa kike. Kwa hiyo nilikuwa excited kwa sababu ni show ya wasichana pekee. Kwa hiyo nikaona kuwepo sehemu ya historia kuona show ya wasichana pekee sio mbaya
Bwana ndugu yangu Amigeo, kuna wakati ambapo unafanya sana shughuli lakini hujafanya shughuli ambayo ina geuzi wengi sana afu wengine fujo nyingi sana afu na hata nakwambia bwana Amigeo, wewe ni mtu ambaye inabidi ukahost show Tanga. Ulijifeel vipi?
Kwanza nilijisikia vizuri. Unajua issue kama hii ya wanawake watupu, alafu mwanamke mwenzio aka appreciate kile unachokifanya, akaona mchango wako kwenye industry na akaamua kukupa show yake uiendeshe, sio kitu kidogo by the way. Najua kuna watu wengi, kuna watangazaji wengi wakali, wakubwa, wana majina, lakini kwa sababu pia aliona mchango wangu akanipa nafasi, so nilijifeel poa.
Unafikiri ni wakati gani ambapo sasa hivi labda imefanyika moja, ikifanyika ya pili, ya tatu, unafikiri inaweza ikaleta organization kwa watoto wa kike hususani muziki wa bongo ukakuwa zaidi kulingana na hichi ambacho kifanya Nandy?
kabisa. Kwa wasichana mwanzo tulikuwa tuna scenario kwamba mziki wa Bongo Flava una watoto wa kiume wengi sana, lakini wasichana wanafanya vizuri kwenye huu mziki, umenielewa? Na hii yote ni kwa sababu pia wameweza kupata support kubwa ya media. Kwa hiyo hiki wanachokifanya ni kile ambacho wamejengeka bora kupitia kwenye media ambazo zimeweza kuwafanya watu wawatambue. Kwa hiyo naamini hii itakuwa ni mwanzo mzuri hata kwa wasichana wengine ambao wanawatazama hawa ambao wapo sasa hivi kujitengenezea nafasi ya kwamba okay, hawa wameweza, hata sisi pia tunaweza. Umeelewa? Kwa hiyo itakuwa ni nafasi nzuri na naamini itawa inspire mabinti wengine ambao wanakuwa wanawaangalia hawa kama icon, wanawaangalia kama role model. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kikubwa.
Bwana, ni msanii gani wa kike ambaye ni underground ulitamani leo awepo lakini hayupo?
Wasanii wa kike ni wengi, wengi wapo, wengi wazuri, wanafanya vizuri. Lakini kusema kutamani nani awepo nani asiwepo, unajua issue kama hizi tunaona hata kwenye festival nyingine kubwa, wasanii wanakuwa wengi, lakini huwezi ukawaweka wote kwa pamoja. Lakini sio kwamba wale walioachwa basi hawana uwezo, wote wana uwezo, wote ni wazuri, lakini kuna sometime inakuwa ni budget labda ya mtu haijatosha kuweka watu wote, lakini naamini kwamba labda alitamani kuwaweka wasichana wote ambao wako kwenye game, lakini labda budget yake haikutosha, lakini labda pia list ya watu ambao walikuwa wanahitaji ndio hiyo ambao wameipata, so haimaanishi kwamba ambao hawako hapa basi hawafanyi vizuri au hawana uwezo.
Oh. Eh bwana, umefika Tanga, kuna vipaji vingapi ambao umeviona since umefika siku ya tatu?
Mimi Tanga hii sio mara yangu ya kwanza kuja. Nishakuja sana na matamasha makubwa, mafiesta, na as you know fiesta ni tamasha kubwa sana ambalo linakuwa halina fiesta tu, linakuwa lina masuper nyota ndani. Kwa hiyo nilipata bahati ya kuona vipaji vya Tanga kupitia Super Nyota. Kwa hiyo Tanga ina vipaji na unajua Tanga wana kirafudhi chao fulani, lakini trust me, Tanga pia kuna watu wanachana. Kwa kumbukumbu zangu nakumbuka Super Nyota ya last year, watoto wa Tanga wengi wanaochana pia walipata time ya kuwepo na kushinda. Kwa hiyo Tanga kuna vipaji according to uzoefu ambao nimeona kupitia Super Nyota ambayo huwa inakuja mkoani na Fiesta. Tanga kuna vipaji vingi sana.
Hebu tualike basi wanatanga waje kwenye show.
Tanga, Tanga, hapa ni kwenu. Na Tanga mmepata warembo ambao wanakuja wasichana kukutana pamoja, sio kitu kidogo. Kwa hiyo naamini Tanga nyinyi pia mnapenda vitu vizuri, mnapenda watoto wazuri pia. Tukutane pamoja kuona experience hii mpya.
Sema usiangalia tu, sio kabaki mzee wangu.
Ah, siwezi kubaki.
Bwana, hebu waalike basi Wanatanga waje waone kile ambacho kinafanyika baadaye.
Mimi kitu kizuri nachotaka kuambia wakazi wa Tanga, watu wa Tanga ni kwamba kwanza kabisa nadhani hakuna show ambayo ilishawahi kutokea Tanzania kwa msanii wa kike kujitoa na kukusanya wanawake wenzao na kufanya show. Na kumbuka kitu kama hichi alichokufanya mara moja marehemu Ruge Mutahaba RIP, nadhani alifanya miaka ya 2008 2009 kwa kuwakutanisha wasanii wa kike wa Afrika Mashariki na wakafanya kitu kikubwa kizuri. So haikuwahi kutokea tokea hapo na imekuja kutokea sasa hivi kwa Nandy ambapo ameona mbali, labda ameona mchango wa wasanii wa kike kwenye game na ndio maana akaamua kufanya kitu kama hiki, kwa sababu siku zote inaaminikaga kwamba watoto wa kike ni watu ambao hawapendani na hawawezi wakakaa sehemu moja. Lakini Nandy pamoja na umri wake, muda wake mchache ambao amekuwepo kwenye game, ameweza kuthubutu na kuwakutanisha watoto wa kike kwa pamoja na kufanya kitu kikubwa kama hiki. So ni kitu kizuri, na nadhani pia ningeomba Wanatanga waje kutusupport, lakini pia next time ningeomba pia hata makampuni au mataasisi yanao support wanawake, kwa sababu tumekuwa tunaona NGOs ziko nyingi zina support shughuli ambazo wanafanya wanawake, lakini kwenye vitu kama hivi walitakiwa waweke nguvu pia, kwa sababu kwa mtoto wa kike kuthubutu kufanya kitu kikubwa kama hiki na anakutanisha pia watoto wa kike wengi, basi taasisi za kike ambazo zinajihusisha na mambo ya kike wangejiingiza kama wadhamini kwenye ishu kama hizi kwa ajili ya kulenga wanawake, kwa sababu tumeona pia wanasupport wanawake, wanatetea haki za wanawake, wanataka wanawake wajitume, wanawake waonekane wana nguvu kubwa, lakini mbona hatuwaoni kwenye matukio makubwa kama haya ambayo yameandaliwa na mtoto wa kike? So next time ningeomba pia mataasisi makubwa ambayo yanajihusisha na kutetea haki za wanawake, kusimamia wanawake, kuwakutanisha pamoja, wafanye kitu kwa ajili ya hiki. Ni kitu kikubwa sana. Pengine kuna watu wengine hawakioni, lakini ni kitu kikubwa sana. Yaani mwanamke mdogo kukutanisha wanawake zaidi ya 10 sio kitu kidogo, na kuwalipa na kuwalisha na kuwasafirisha sio kitu kidogo. So next time mataasisi ambayo yanasimamia haki za wanawake na wanawake kwa ujumla walione hili next time.
Sawa, wanasema angalia sio ukabaki.
Na haiwezekani. Sema Tanga nimewaelewa sana. Tukutane baadaye.
Bwana anaitwa Amigeo, anaitwa Ziza Mona. Hawa ni wamosi wawili ambao leo watafanya mabara hapa au vipi? Hasa mchongo unafanyika na nakwambia kabisa hakuna kitu kizuri kama kuona kile ambacho kinafanyika kwenye game ya Bongo Flava kinakuwa kizuri. Mimi ndio Seba Tanzania, mimi ndio yule Sama ya penzi ya dhati kwa mtoto ambaye unaangalia show zote za online au vipi? Inakuwa ni mzuka zaidi. Wanakuambia wacha mishe ziendelee na maisha ndio huwa inafanya pia.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.